Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Huu ni wakati wetu mwafaka wa vipindi vya unajimu wa nyota, na siku ya leo nataka kuzungumzia ndoto zinazohusiana na mkate. Mkate, yani mikate au mkate. Ukiota mkate mweupe ni dalili ya riziki njema na maisha yenye furaha kwa muotaji. Yaani ukiota mkate mweupe tu katika ndoto, basi ni riziki njema na maisha yenye furaha kwa mtu atakayeota hivyo. Na ukiota mkate mweusi ni dalili ya kupata tabu, shida maishani mwako. Ni tabu na shida ikiwa utaota mkate mweusi katika ndoto yako. Ukiota mkate kama mkate tu ni dalili ya umri mfupi. Ukiota mkate kama mkate tu. Na ukiota kuwa umewagawia watu mikate ikiwa anatafuta elimu, mtu huyo atapata elimu kubwa. Yaani ukiota unawagawia watu mikate na kama unatafuta elimu, basi utapata elimu kubwa au jambo lako litakuwa kubwa. Ukiota mwalimu au shehe au mchungaji, ukiota umewagawia mikate watu au wanafunzi, basi ujue ulichofundisha kama ni nasaha, usia, mawaidha au mafunzo, ni dalili ya kuwa uliowafundisha wamekuelewa vizuri na wameyashika mafunzo hayo vizuri, ikiwa utaota ndoto hiyo. Ukiota unakula mkate ndotoni, ni ndoto nzuri sana, ni sawa na ndoto ya kula asali ndotoni. Na ukiota umekufa na unazikwa na mikate pamoja, utapewa mali nyingi. Yani ukiota ndoto hiyo, ni ukiota umekufa halafu unazikwa na mikate, ni kwamba utapewa mali nyingi au utarithi mali nyingi. Ukiota friji lako limejaa mikate, utapewa neema nyingi na mambo yako yatafunguka yaliyokuwa yamekwama au yaliyokuwa yanakusumbua. Vile vile ukiota umeiba mikate kwa mtu mwingine, utakuwa umemuibia mwenzako neema zake au nguvu zake au ufalme wake, ikiwa utaota umemuibia mtu mwingine mikate. Na ukiota mikate imejaa katika friji lako kubwa na hujui ilikotoka wapi, baraka zako zitatoka katika njia tofauti na mambo yako yatanyooka. Ukiota umenunua mkate, utakuwa umepata jambo kubwa sana la kukutoa katika maisha yako, ikiwa utaota umenunua mkate. Na ukiota unauza mikate, utakuwa unafanya biashara kubwa zenye faida kubwa, ikiwa utaota unauza mikate katika duka lako au katika biashara au sehemu yoyote. Na kuota umeona duka la mikate lipo wazi, ni kwamba riziki, mambo yako, baraka zako zitafunguka kwa wakati huo. Kuanzia siku hiyo ambao umeota mikate hiyo, utakuwa unaona mambo yako yanaenda sawa. Hizi ni ndoto fupi zihusuzo mikate. Kwa wale ambao walishawahi kuota mikate wanaweza wakafuatilia, na ipo siku nyingine tutaendeleza ndoto za mikate. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Utatutafuta katika nambari zetu za 0713340948 na 0787432148. Namba nyingine ni 0765407433. Na ofisi zetu zipo maeneo ya Kifuru, Dar es Salaam, kwa wale ambao wako nje ya nchi. Sisi tuko Tanzania na mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Subscribe, comment katika vipindi vyetu vya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Hivyo ni vipindi vya mada zetu mpya ambazo tunaendeleza hivi sasa. Karibuni tena.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.